Leo tunawapitisha katika swala zima la masuala ya ukatili wa kijinsia na haki za binadamu, swala ambalo limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu na likilalamikiwa kwamba linaendelea kukithiri katika jamii. Tunaangalia namna ambavyo baadhi ya wadau wanazungumzia swala hili, wakiwemo wataalamu wa masuala ya sheria, lakini na masuala mazima ya haki za binadamu.
Mimi naitwa Griffin Mwakapeje, ni mkurugenzi huduma za kisheria kwa umma, Wizara ya Katiba na Sheria. Haya mafunzo kwa wenzetu wanahabari ili kuhakikisha kwamba wanapotoa taarifa zao kwenye vyombo mbalimbali vya habari, zile taarifa zisiwe chanzo cha ukatili, bali watusaidie kupinga ukatili ndani ya jamii ili hivi vitendo tuondokane navyo kama jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumewahimiza kwamba wafanye utafiti wa kutosha, tumewahimiza wasome vipengele vya sheria ambavyo vinazuia kutoa picha za watu ambazo zinadhalilisha utu wao pamoja na picha za watoto wao au watoto wetu tunazoziweka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unadhalilisha utu wa mtoto na yule mtoto hajaiari utoe taarifa zake au picha zake kwenye status zetu mbalimbali za Facebook, Twitter, WhatsApp ambazo huwa tunapenda kuwaanika watoto wetu na kufurahia hizo familia zetu. Sasa kufanya hivyo ni kwamba tunaingilia ile privacy ya watoto wetu na tunaathiri utu wao kisaikolojia, tunaathiri utu wao katika makuzi, lakini pia tunaingilia haki zao za msingi ambazo zinapaswa kulindwa kwa mujibu wa sheria za mtoto na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania ni mwanachama. Sheria kazi yake kubwa, kwa mfano sheria za jinai, sheria hizi kazi yake kubwa ni pamoja na kuzuia hivi vitendo, lakini pia kutoa adhabu kwa watu wanaofanya vitendo kama hivyo. Lakini pia tuna vyombo vyetu ambavyo vinafanya swala zima la uchunguzi. Sasa ukiamua kulitenda lile tukio, tayari sheria inaanza kufanya kazi yake ya kutembea, kwa maana kwamba hicho ulichokitenda sasa ambacho kimezuiwa na sheria kinakuwa ni kosa la jinai, na hicho kitu sasa kwa mujibu wa sheria zetu kikapelekwa kwenye vyombo vya uchunguzi vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria au kwenye mahakama zetu. Mahakama sasa itatoa adhabu kwa mujibu wa hiyo sheria iliyozuia tukio fulani la uhalifu. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema sheria inazuia, lakini sheria inaadhibu na sheria pia inasaidia kuhakikisha kwamba jamii iko salama.
Pitisha majina kidogo.
Mimi naitwa Griffin Mwakapeje, ni mkurugenzi huduma za kisheria kwa umma, Wizara ya Katiba na Sheria.
Na wito wangu kwa waandishi wa habari, kwanza tuendelee kutoa elimu hii. Umesikia kweli changamoto zao, changamoto za rasilimali, lakini kubwa ni kwamba wanahitaji kupata elimu na uelewa mkubwa hasa kuhusu sheria mbalimbali zinazolinda matukio dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii iweze kutoa ushirikiano hasa kwa waandishi wa habari, na tumeshatengeneza mpango mkakati ambao utasaidia kuweza kugawa makundi mbalimbali yaweze kupewa elimu kulingana na kada zao. Kwa hiyo tumeona kwamba kwanza tuwekeze sana kwa waandishi wa habari waweze kuelewa, na watakapoelewa hicho ni chombo kinachofikia wengi zaidi. Lakini pia kwa jamii nitoe wasia kama ulivyosema, nitoe wito kwamba tutoe ushirikiano kwa vyombo vya habari, mradi tu ujiridhishe kwamba huyu ni mwandishi wa habari na anataka ushirikiano katika jambo fulani. Sababu kwa kufanya hivyo hutakuwa tu unampa habari mwandishi wa habari peke yake, utakuwa unakwenda kuelimisha jamii kuhusiana na matukio yanayotokea katika jamii yetu. Kimsingi tulitengeneza sheria ya maudhui mtandaoni ama inaitwa online content, lakini tulitengeneza sheria ya ukiukaji wa sheria za mtandao ama Cyber Crime Act, ambayo katika vifungu vyake, na hii inaendana na maagano mbalimbali ya kitaifa na kikanda, kwamba mtoto anapokuwa katika umri mdogo, kwa maana tafsiri ya mtoto miaka chini ya umri wa miaka 18, hana kitu kinaitwa ridhaa ambayo inatafakurika au informed consent. Kwa maana hiyo kurusha picha ya mtoto, na nitoe wito kabisa kwa jamii yetu, kurusha picha ya mtoto mtandaoni ni kosa kabisa la jinai, na sheria yetu imezungumza na mkurugenzi pale ameweza kusisitiza kwamba kwa sasa kurusha picha ya mtoto mtandaoni ni kosa kabisa la jinai ambalo wazazi wetu, jamii yetu wanatakiwa walifahamu na wachukue hatua Kwa sababu kama ambao nimezungumza, mtoto hana ridhaa ya kuweza kuzungumza, lakini athari yake ni kwamba mtoto atakapokuwa mkubwa anaweza hata akamshtaki mzazi kwa kuwa amemrusha au amemwanika katika mitandao bila ridhaa yake. Na ni kweli kwamba wengine huwa wanachukua kusema mimi ni mzazi, mimi nina nguvu na nina mamlaka kwa mtoto. Katika ile misingi ya haki za mtoto, msingi namba 1 tunaita ni maslahi, kuzingatia maslahi ya mtoto ama best interest of the child, na mzazi anakuja kama sehemu ya pili. Swali la kujiuliza ambalo lilipelekea mpaka tukawa na sheria ile, unaporusha picha ya mtoto mtandaoni una lengo lipi? Na huyo mtoto unamtakia mustakabali gani? Na rafiki wengine hata wanarusha mtoto akiwa mtupu, hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Kitu kingine ambacho nitoe angalizo pia, unakuta katika sehemu za umma, ima ni harusi au mikutano, wapo watu ambao hupiga picha na kuzifanya biashara na kuzianika. Hilo nao naomba nitoe wito wa kijamii kwa jamii yetu ya Tanzania kwamba yumkini usiponunua ile picha hukujua kwamba ile picha inapelekwa wapi, ikaja ikakutwa kwenye eneo la tukio ambalo lilikuwa ni tukio ovu, basi wewe utakuwa ni mhusika namba 1 katika hilo tukio. Kwa hiyo tujihadhari sana kwamba wenzetu hawa wanaotupiga picha ni kweli wanatafuta riziki, lakini pia ni vyema kujiangaliza kwamba mpaka anakupiga ile picha umempa ridhaa yako kukupiga ili uweze kumpatia riziki yake na sio kuacha tu vitu vifanyike kiholela. Kwa dunia hii ambayo sasa tunakwenda kwenye wataalamu sasa hivi wanasema vitu viwili vya kuogopa ni Mungu na teknolojia. Kwa hiyo jamii iangalie sana kwamba teknolojia hii inaweza ikatumbua siku fulani kwa kutoruhusu tu mambo haya yafanyike. Kwa hiyo sheria imekataza kabisa kabisa kurusha picha za watoto mitandaoni, na jamii ielewe hivyo, iwe ndugu, uwe mzazi, uwe mlezi au uwe rafiki wa mtoto yoyote yule, hilo ni kosa la jinai, kwa sababu humjui mtu mwingine ataitumia vipi picha ya mtoto wako.
Masuala ya ukatili, masuala ya ubakaji yanaenea sana na kwa kasi yanatokea hata kwenye majiji makubwa na baadhi ya maeneo. Kwa hiyo lazima wote tushirikiane kuyaripoti na kuyatolea taarifa zile ambazo zinakuwa na guidance ambayo tumeitoa hapo juu. Kwa hiyo tunataka watu wawe na amani. Wale ambao wametekeleza ukatili huu, hatua za kisheria ili iwe mfano na mafunzo kwa wengine katika jamii kupitia vyombo vyetu ambavyo vinahusika katika utekelezaji wa sheria, hususan mahakama imeanzisha call center. Nadhani hiyo namba pia atawapatia mkurugenzi. Ipo call center ambayo tukiona inawezekana mashauri haya yakafika lakini hayafikii mwisho, yao yanachukua muda. Ipo call center, hii namba inafanya kazi muda wote, tuweze kuijua wote na tuweze kujua. Lakini swala la msaada wa kisheria, lakini na masuala mengine. Kwa hiyo tunaona wote kwa pamoja tuna wajibu wa kusaidia jamii na kuelewa kwamba haki zao zinalindwa. Vile vile tunapaswa pia kuangalia namna gani tumeanzisha hizo simu za dharura kama nilivyosema, lakini vipo pia vituo hivi vya dawati, lakini pia wizara kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imeanza taratibu za kuanzisha dawati hili la kitaifa ambalo litafanya kazi muda wote na wadau wote, itakuwa ni one stop center. Kama ni daktari awepo, watu wa mambo ya ndani wawepo, watu wa ustawi wa jamii wawepo kwenye swala la counseling na kuangalia huyo mtu aliyefanywa hivi anarudi wapi na je ataendelea kupata yale madhara kutokana na kukosa sehemu ya kwenda.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.